Shule la Kisekondari Kilinda, shule la Katoliki lisilo la kiserikali, limesherekea sikukuu ya tarehe 28 siku ya Jumanne Mei 28 kama tarehe ya ukumbusho, tarehe ambayo shule hilo limepata angalau adhimio ya serikali. Sherehe hiyo ilianza na ibada ya misa takatifu iliyosomwa kunako kanisa Katoliki la Mtakatifu Maria wa Hekima ya Kapulo mjini Kirungu. Imekomeshwa na matembezi kwa usalama iliyoongozwa na askari polisi wa usalama barabarani toka kanisani kupitia masanganjia ya Kianiki, sikukuu ya Kirungu na ile ya ulalo wa Malilo. Akihutubia wakati wa ibada hiyo ya misa, Padri Toma Muganza, paroko wa parokia hiyo, ameitisha viongozi pamoja na wanafunzi wa shule hilo kuweka kwenye kumbukumbu tarehe ya Mei 28.
Je disais au début de la
Nilisema mwanzoni mwa sherehe ya mkate huu kama tarehe ya hii leo au kama Mei 28 itakumbukwa, basi ni kusema tarehe hii itawekelewa katika fikira sisi walimu, wanafunzi wa shule Kilinda kama tarehe maalumu. Ni tarehe ambayo tunapashwa wote tukumbuke, kufurahi, kusherehe kwa sababu tumepatikana wote kwenye shule hii ambako wote tunapata elimu. Mungu ametupa neema ya kupatikana kwenye shule.
Au moins sur le banc de l'école.
Upande wake kiongozi wa shule hilo Padre Alexandre Manda Kaseke amefahamisha kwamba tarehe hiyo ya Mei 28 imebaki tarehe ya ukumbusho, huku akiwataka wanafunzi kushika hali nzuri kufuatia kanuni ya shule hilo, heshima ni funguo ya mafanikio. Pia amewataka wazazi wa wanafunzi na viongozi waliopo kuliunga mkono shule hilo lenye kuwa katika ujenzi.
Il était question de remercier Dieu.
Imekuwa swali la kumshukuru Mungu kwa sherehe ya kumbukumbu ya tarehe ya Mei 28, tarehe ambayo shule la Kilinda imepata azimio. Alafu tumependezwa kuwa tarehe hii iweze kubaki shuleni kama tarehe ya kusherekewa. Kwanza kwa wanafunzi, wanafunzi wanapaswa kuwa na tabia nzuri, wanapaswa kuelewa maisha, pia kujihusisha kiukweli na kanuni yao sawa maisha. Kama tulivyosema, heshima ni funguo ya mafanikio.
Comme nous l'avons dit, la discipline est la clé de la réussite.
Shule hilo lililoundwa rasmi tangu tarehe 28 Mei ina taaluma mbili kutokana na azimio, ila ni taaluma ya pedagojia jumla pekee inayoandaliwa hivi sasa na linahesabu wanafunzi 160 kwa mwaka huu wa masomo 2018 2019. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.